Tafakari ya leo inatoka katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 25 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. E Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Bwana, nafsi yangu naipeleka kwako. Tuinue nafsi zetu tukazipeleke zikakae mbele za Bwana. Nafsi zetu zikasogee katika madhabahu yake Bwana takatifu, katika kiti chake cha enzi, pale mahali tumaini letu limekaa. Na nafsi yangu iunganike na madhabahu ya Mungu kupitia tumaini langu, ili kufanya Bwana anapoachilia na kutiririsha maji yake kutoka katika meza yake, kutoka katika madhabahu yake, basi ikaweze kufika kwangu kwenye nafsi yangu, kwa sababu nafsi yangu inakuwa imejihudhurisha mbele zake Bwana. Kwa hiyo nafsi zetu tuzisogeze zikakae mbele za Bwana. Tutoe nafsi zetu katika kutangatanga hapa na pale. Nafsi zetu tunazihangaisha, mara leo zinawaza hivi, mara kesho hivi. Leo tumaini langu limeweka kwa mwanadamu, kesho tumaini langu limeweka kwa mganga, kesho kutwa tumaini langu limeweka hapa, lakini tumaini langu liweze kukaa kwake yeye Bwana. Ndio anaposema nimekutumaini wewe nisiaibike. Pale ndipo mahali ambapo aibu yangu inaondolewa, katika madhabahu yake iliyo takatifu, kwa sababu nimemtumaini yeye na nafsi yangu nimeisogeza mbele zake, nimeisogeza kwenye madhabahu yake takatifu, na imekaa hapo, imetulia hapo. Dhoruba yoyote inayopita isipige nafsi yangu na ikayumba. Maana nafsi yangu nisipoiweza kuiweka katika madhabahu ya Bwana, nisipoweza kuisogeza ikaenda ikakaa mbele za madhabahu ya Bwana, dhoruba itakapopita itanitikisa, itanitikisa, itanitikisa. Na ikinitikisa ndipo mahali ambapo naanza kwenda pembeni, naanza kuwaza tofauti, naanza kutafuta msaada huku na kule, na hata kujikuta nimeanguka. Sina maana kwamba msaada mtu sitafute, unaweza ukaenda kwa ndugu yako akakusaidia, lakini ina maana kwamba kufata njia zisizo za haki ili kuweza kuangalia namna gani ya kutatua tatizo lako ama namna gani ya kuweza kukaa sawa. Anasema kwamba adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Nafsi yangu inaposhindwa kukaa katika madhabahu ya Bwana, kuna mahali shetani ataniteteresha na ataniangusha. Na atakaponiangusha ndiposa basi adui zangu watakapofurahi katika kushindwa kwangu, na ndipo watakapokuwa wamenishinda. Adui zangu ni nani? Ni mapepo wanaonifuatilia siku zote. Unajua adui zetu sio wanadamu. Mwanadamu hawi adui hata siku moja, kwa sababu ili shetani awe adui yangu, anaingia ndani ya mwanadamu, anamtumia mwanadamu, anamshawishi mwanadamu ili kusema mabaya, kutenda mabaya juu yako ama dhidi yako. Ndiposa basi wewe utakapomuona mwanadamu yule kama ni adui, ndivyo ambavyo unavyoendelea kushindwa na kuendelea kwenda mbali na Bwana, kwa sababu mkono wa Bwana unashindwa kukutetea, kwa sababu jinsi ambavyo umechukulia ama ukaanza kuweka visasi, chuki, ukaanza kubeba uchungu na mwanadamu, ukaanza kumfanya naye vibaya, ukajikuta kwamba vita yako unageuza sasa kutoka kupigana na adui unapigana na mwanadamu. Hilo ni kosa. Hilo ni kosa. Anasema mstari wa 3, naam, wakungojao hawataaibika hata moja, wataaibika watendao uhaini bila sababu. Nafsi yako kisha isogeza ukaiweka katika madhabahu ya Bwana, utamngoja Bwana pale. Bwana anayajua majira yako, anajua wakati gani ambao ameupanga kwa ajili yako, nini kifanyike kwa ajili yako. Kwa hiyo unapokuwa umeiweka nafsi yako pale, utaweza kumngoja Bwana, na utakapomngoja Bwana ndiposa watendao uhaini kwa ajili yako wataaibika, kwa sababu Bwana huwa hawahi wala hakawii, huja kwa wakati mwafaka kwa ajili ya kutenda, kwa ajili ya kujidhihirisha, kwa ajili ya kulipa kisasi. Maana anasema yeye ni Bwana wa kisasi.
Unaweza ukawa unaona kwamba watu wamenifanyia vibaya, sasa. Nimekuambia adui yako ni shetani. Ila yule anayekubali kutumika na shetani, kisasi cha Bwana kitageuka kwake, lakini sio wewe ukafanye. Anasema mstari wa 4, Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Unapoweka nafsi yako pale katika madhabahu ya Bwana, unapoelekeza nafsi yako katika madhabahu ya Bwana, palipo patakatifu pa patakatifu pake, itakupa nafasi ya kuzijua njia zake Bwana. Maana atakujulisha, atakufundisha mapito yake. Utaona jinsi gani mapenzi ya Mungu yalivyo, na utajua ni jinsi gani ya kuishi mbele zake. Na ndiyo maana tunashindwa kuishi mbele zake kwa sababu nafsi zetu bado zinayumba. Leo zimegeuka huku, kesho imeenda huku, kesho kutwa imeenda kule. Peleka nafsi yako kwa Bwana na ikakae pale, alafu mwambie Bwana, nijulishe njia zako. Yeye ni mwaminifu, anakujulisha. Atakujulisha njia zake ni zipi. Bwana hutembea katika njia za haki, na atakujulisha njia yangu ya haki ni hii. Acha uovu, acha hiki. Na si atakwambia tu acha, atakusaidia kupitia Roho wake Mtakatifu. Utashangaa, utaona jinsi atakavyokuwa anatenda kwako. Utashangaa jinsi ambavyo yale maovu ambayo yamekuwa yanakunyemelea na kujishikamanisha na wewe yakianza kuyeyushwa. Utashangaa kama ni mtu ulikuwa umezoea kubeba uchungu ndani yako, itafika mahali utaanza kushangaa, unaona uchungu unayeyuka. Utaanza kuona mtu anakuudhi, mtu anakutendea mabaya, lakini unauona ule mshale uliotoka kwake ambao shetani amemtumia mtu huyo, akaweka ule mshale ndani yake ili kuja kudunga moyo wako na kuumiza moyo wako. Utashangaa mshale ule utaona utakuja tap, utagonga moyo pale juu na utaanguka chini. Maudhi, maumivu hayataingia ndani ya moyo kiasi cha kuanza kuwaza, kulia, kukasirika, kukataa kusema na mtu, kuanza kubeba chuki, kuanza kubeba hasira, kuanza kubeba roho ya kisasi, havitaonekana kwako. Kwa nini? Kwa sababu ule mshale utakuwa umedondoka chini. Bwana atakuwa amezungusha ulinzi katika moyo wako, na hayo hayataweza yatagusa moyo, kwa sababu utasikia, utafahamu, utajua kilichotendeka kwako kupitia fulani na fulani na fulani, lakini hakitapenya ndani ya moyo kiasi cha kuleta moyo kughafilika na ukaanza kuharibikiwa, ukaanza kukimbia huku na huku, ukianza kusema huyu amenifanya hivi, huyu amenifanya hivi, kwa nini amenifanya hivi, na kuanza kutafuta namna ya kulipiza kisasi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana atakuwa ameanza kukufundisha mapito yake, ameanza kukujulisha njia zake. Na unapokaa katika njia za Bwana, hapo ndiko kwenye njia ya haki. Na utakapokaa kupita katika hiyo njia ya haki, ina maana kwamba utatembea katika haki yake. Na haki yake anasema samehe. Kwa hiyo mshale ule utadunga moyo, lakini hautapenya, utaanguka chini na utapuuzia, utasamehe, utaachana naye, utaendelea na maisha yako. Hivyo ukiwa unaelekea katika safari yako ya umilele. Anasema mstari wa 5, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. Haleluya. Yeye ndiye kiongozi wetu wa kweli. Una wapi tena kwengine unapoweza kukabidhi maisha yako? Usiseme kwamba umemkabidhi Yesu maisha yako wakati nafsi yako bado inatangatanga. Usiseme umemkabidhi Yesu maisha yako wakati moyo wako bado uko nje barabarani unasumbuka. Hapana, kumkabidhi Yesu maisha yako, kumkabidhi Yesu maisha yako ni pale mahali nafsi yako imekita kwenye madhabahu yake. Na inapokita kwenye madhabahu yake, atakuongoza katika njia ya kweli yake na kukufundisha. Kwa nini atafanya hivyo? Maana yeye ni Bwana wa wokovu wako. Utakapopita katika maji mengi, atakuwa pamoja nawe, hautagharikika ndugu. Utakapopita katika moto, Wow, ukiingia katika moto, mkumbuke Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa katika tanuru la moto, lakini tanuru la moto halikuwateketeza. Moto uliokuwa pale ndani haukuwateketeza. Kwa nini? Bwana alitokeza kama maji. Wow, watu waliona moto, lakini makali ya moto yalikuwa yamezimwa na Bwana. Wow, kwa nini? Ni Bwana wa wokovu wako. Maana ya wokovu ni kitu gani? Ni kwamba umeokolewa. Umeokolewa kutoka kwenye nini? Unajua, tusiseme tu kwamba nimeokolewa, nimeokolewa kutoka, lakini ile nguvu ya wokovu, nguvu ya kuokolewa kwako ni pale mahali ambapo Bwana atadhihirisha ule uweza wa wokovu wake kwako. Na kudhihirisha uweza wa wokovu wake kwako ni pale mahali ambapo ataachilia ile nguvu ya wokovu wao itokao kwake ikujilie wewe na kukutetea na kukupigania na kukutoa katika dhiki, taabu na adha yale ambayo yametoka kwa shetani. Lakini kumbuka, kuna wakati fulani ambapo Mungu hutaka kujichukulia utukufu kwa ajili yetu. Na kipindi hicho anachotaka kujichukulia utukufu yeye, wao ataruhusu hali ngumu, ataruhusu dhiki, ataruhusu mateso, ataruhusu njia ngumu kwako. Atafanya kama vile ameufunga mlango kwako. Utatafuta njia, hautaiona njia. Lakini kumbe yeye ameufunga mlango ili aje akaufungue wakati anataka kujichukulia utukufu. Kwa hiyo iko jambo la namna hiyo pia, na ukalikumbuke hilo na ukalifahamu. Lakini adui anapoinuka kupitia mwanadamu awai yoyote, adui aliinuka kupitia mfalme, kupitia wale watendakazi wa mfalme na wakatoa wakaona wivu na wale vijana watatu, na ndiposa wakapeleka fitina kwa mfalme kwamba na ifanyike hivi, ifanyike hivi, ifanyike hivi, ili yule ambaye hata kuabudu wewe atupwe katika tanuru la moto. Lakini alikuwa amewalenga kina Shadrach kwa sababu alijua Shadrach, Meshach na Abednego hawapigi goti kwa Baali. Na ndiposa sasa wakafanya vile, wakijua kabisa tumewapata na ndio mwisho. Lakini wale watu waliofanya hivyo, shetani aliingia ndani yao kwa ajili ya kukomesha ile nguvu, ile mamlaka ilikuwa inaonekana ndani ya vijana wale, ili kuhakikisha kwamba Mungu hainuliwi katika eneo lile. Lakini aliweza? Jibu ni kwamba hakuweza. Kwa nini hakufanikiwa? Hakufanikiwa kwa sababu vijana wale watatu nafsi zao walikuwa wamezipeleka katika madhabahu ya Bwana, na Bwana ndiye aliyekuwa wokovu wao. Walimtambua Bwana kama wokovu wa maisha yao, na ndiyo maana walipoambiwa kupiga magoti mbele ya Baali walikataa, kwa sababu walisimama na Bwana aliye wokovu wao. Na Bwana alipokuwa yani, usifikiri Mungu hawajui. Mungu anawajua, na kwa sababu hiyo jicho la Bwana linaona. Bwana akasema, nani anataka kuwaweka? Yaani nafsi za hawa wako mbele ya madhabahu yangu, alafu nyinyi mnawasha moto huko mnataka kuwateketeza. Ujinga gani huo? Akasema haya, endeleeni. Moto ukawashwa, ukachochewa, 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 na wakatupa ile miili kule, lakini nafsi zao zilikuwa madhabahuni kwa Bwana. Na pamoja na hayo, ili Bwana kudhihirisha wokovu wake juu ya vijana wale, hata harufu ya moshi haikusikika wala kuonekana katika mavazi yao. Haleluya, haleluya. Ndio maana anasema nakungoja wewe mchana kutwa, nakungoja wewe mchana kutwa, niko madhabahuni pako mchana kutwa, nakungoja wewe. Ondoa nafsi yako huko ulikoipeleka na kuitangisha huku na kule. Hakuna mahali palipo na majibu. Jibu liko kwake Bwana aliye Mwokozi wa maisha yako. Jibu liko kwake Bwana aliye wokovu wako. Ehe, mngoje yeye Bwana kwa wakati wake. Yeye ndo anayajua majira ya kufaayo wewe kwa kitu gani. Kwa wakati wako, kwa wakati wake, sorry, ataachilia uweza wake kwako. Mara nyingi tunakimbia mbele, tunafika mahali tunagota ukuta.
Na tunapogota ukuta, ndipo pale sasa uweza wa Mungu unashindwa kututetea. Tunapiga kelele, Bwana niokoe, niondoe hapa, angalia dhiki nilionayo. Lakini uweza wa Mungu unashindwa kwa sababu ulimtangulia. Ulitaka kuivuka madhabahu yake uende mbele, lakini Mungu huwezi kwenda mbele yake. Kwa hiyo peleka nafsi yako, isalimishe pale mbele za madhabahu yake, na ikajenge kituo pale, ikakae pale. Wakati wake Bwana anaujua kwa ajili yako, kwa ajili ya kupata mume anajua wakati wake, na mume anamjua ni nani. Wakati wa wewe kupata kazi anajua, na wajua kazi ni ipi. Wacha kujifanya kwamba imebidi tu basi nikafanya kazi ya baa, sasa ningefanya nini? Imebidi tu nikafanya kazi ya lodging, sasa ningefanya nini? Kazi yako kuhesabu watu wanaoingia ndani kufanya uzinzi na kutoka. Unahesabiwa kuwa mmoja wa wazinzi. Biblia inasema katika Zaburi ile sura 50 kwamba wewe hata kama ukufanya uzinzi, ukufanya wizi, lakini ulikuwa radhi nao. Kuwa radhi nao ni kwa sababu unafanya kazi katika eneo hilo. Katika eneo hilo unalolifanyia kazi, wewe ndio unawaidhinisha waende wakafanye ngono, badili ya kusimama na kuwahubiria. Unasema ni kwa sababu ya kazi tu ya maisha. Sikiliza nikueleze, peleka nafsi yako mbele za Bwana na ikakae pale. Inua, toa nafsi yako huku chini nako zurura, ukaiinue uipeleke kwake Bwana. Haleluya. Na ukamgoje yeye ambaye atatenda. Majira ya Bwana ndio perfect, majira ya Bwana ndio muhimu. Anasema mstari wa 6, Ee Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuweko tokea zamani. Kumbuka fadhili zako, kumbuka rehema zako. Kwa nini? Kwa sababu zilikuweko tokea zamani. Mungu ni Mungu wa huruma tangu zamani, na zilikuwepo tangu zamani, kwa sababu hata Adamu alipokosa na Hawa, bado rehema zake ndio zilitenda kazi mpaka wokovu umekuja. Rehema zake ndio zilitenda kazi ambazo zilikuwepo, ndio maana wokovu katujilia. Rehema zake zilitenda kazi kwa sababu zilikuwepo tangu kule nyuma, ndio maana Kristo Yesu akaacha enzi na mamlaka akaja. Kwa hiyo angalia, kumbuka rehema zake. Ondoka kwenye laumu. Usimlaumu Mungu. Kuna wakati mwingine tunalalamika juu ya maisha yetu, lakini katika kulalamika juu ya maisha yetu ni tunabeba laumu na shutumu. Tunamshutumu Mungu, tunamlaumu Mungu. Lakini kosa liko wapi? Kosa liko na wewe ambaye nafsi yako unaikimbiza huku na huku kuizururisha. Ondoa nafsi yako kule chini iliko na ukaipandishe juu kwenye madhabahu yake Bwana, ukamtumaini yeye ili usiaibike. Kwa nini? Rehema zake na fadhili zake ziko tokea zamani. Anasema mstari wa 7, usiyakumbuke makosa ya ujana wangu. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu. Aha, wala maasi yangu, unikumbuke kwa hiari. Usikumbuke makosa ya ujana wangu wala maasi yangu, unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako, ee Bwana, kwa ajili ya wema wako. Yaani hichi kitu, kupeleka nafsi yako mbele za Bwana, kuinua nafsi yako kaiweka katika madhabahu yake, kaiweka mbele zake, ni kitu ambacho ni rahisi sana na ni kigumu sana. Ni rahisi kwa namna gani? Hapa anasema usiyakumbuke makosa ya ujana wangu wala maasi yangu, unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako, ee Bwana, kwa ajili ya wema wako. Ukipeleka, ukisogeza, ukaiinua, ukimuinulia Bwana nafsi yako, ina maana kwamba umeipeleka pale kwake. Sasa wewe ukishaipeleka pale kwake, taabu ni ya nini? We mgonjwa jamani, we mgonjwa umepata ajali, umepigwa defrau huko na gari na whatever, umekimbizwa hospitali, ama umelala, umekuwa mgonjwa, uko hapo kitandani umelala, uko hoi, umekimbizwa hospitali, umebebwa, umepelekwa hospitali, ambulance imekuja imekupeleka hospitali, kama wamekubeba na machela, wamekushikilia huku na huku, vyovyote vile, uko hoi, umepelekwa hospitali. Huyu anasema usiyakumbuke makosa ya ujana wangu. Si unajua ni miaka mingi hiyo eh? Ehe, yale ambayo uliyafanya tangu ukiwa mtoto mpaka sasa inafika mahali sasa unafika hapo hatua umempokea Yesu. Kuna mtu anampokea Yesu akiwa na miaka 70, kuna mwingine anampokea akiwa na miaka 50. Sasa ni muda mrefu na ni mwendo mrefu. Sasa unamwambia akusamee. Ulitubu siku ile ya kwanza kabla wakati unaingia katika wokovu. Lakini viko vitu ambavyo vimekuwa bado vinakufuatilia tokea kwa ule. Kuna vitu vya ujanani ambavyo hujaviacha. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakutesa wakati ule bado unavyo.
Na ndio maana katika wokovu leo watu wanashindwa kukaa vizuri katika wokovu, kwa sababu kuna vitu ambavyo bado vinawanyemelea, vinawafuatilia. Leo wanakumbuka Misri, wanakumbuka matikiti maji ya Misri, wanakumbuka vitunguu saumu vya Misri. Kitu gani kilikuwa kinawafanya wakumbuke? Kwa sababu vilikuwa bado vinawanyemelea, harufu ile wanaisikia, ladha ile wanaisikia. Zile furaha jinsi walivyokuwa wakifanya vinakuwa vinatembea ndani yao na vinaingiza tamaa. So unajikuta kwamba uko kwenye wokovu lakini bado unaishi kwenye dhambi ya mawazo. Tamaa inakuwa bado imewaka ndani yako kwa sababu ujanani ulifanya uzinzi sana. Haya, tamaa, utosheki na mambo ya fedha, utosheki na mambo ya nini? Kwa nini? Kwa sababu uliiba sana. Ama kwa sababu ya namna moja ama nyingine, kwa vyovyote vile na dhambi yoyote ile. Lakini nataka kukuambia kitu kimoja. Kupeleka nafsi yako ama kumuinulia Bwana nafsi yako ni kazi moja ambayo ni rahisi sana. Ugumu wake unatokana na maamuzi. Pale mtu anapokuwa amefanya maamuzi ya kuisogeza nafsi yake pale, once umeisogeza na kuiweka pale na kuruhusu yeye awe mmiliki na mtawala wa nafsi hiyo, afanye yale yote anayotaka kuyafanya juu ya nafsi hiyo, kama tulivyotangulia kuangalia pale mwanzo. Wewe huhitaji kustruggle tena na kitu chochote. Kama ni mtu unafanya kazi yako, kafanye kazi yako na umpendeze Mungu katika mapato yako. Tembea katika kanuni zake. Kama unafanya biashara, fanya biashara yako. Kupeleka nafsi yako mbele za Bwana hakumaanishi kwamba uondoke uende ukakae pale. Mwili unabaki unafanya biashara, lakini nafsi yako ikiwa inatenda haki juu ya biashara hiyo pale mbele za Bwana. Nafsi yako ikiwa inakuwakilisha wewe mbele za Bwana, ikitenda haki mbele za Bwana. Kwa maana wewe huku mwili wako unafanya biashara na kila kitu chako unapokea directions, unapokea unapokea nini ufanye kutoka kwa Bwana. Directives zote unazipokea kutoka katika madhabahu ya Bwana. Unafanya biashara yako ukimaliza mpaka jioni, kwa sababu nafsi yako iko kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana anasema na nafsi sasa. Anasema sasa wewe umemaliza biashara, kumbuka kutoa fungu la 10, tenga fedha ya Bwana ya sadaka. Sasa fanya hivi na hivi, usitumie pesa vibaya. Nafsi yako inaambiwa na Bwana. Nafsi yako inazungumzishwa, maana imekaa kwenye kikao na baraza na Bwana. Ndipo wewe sasa huku mwilini unatekeleza. Unaupata ule ufahamu wa kufanya hivyo, unatekeleza. Unaishi katika kanuni za Bwana. Huo ndio urahisi ulioko. Lakini ugumu ulioko ni maamuzi. Nani aliye tayari kufanya maamuzi kusogeza nafsi yake mbele za Bwana? Nani aliye tayari kufanya maamuzi, kukubali kufanya kulingana na ushauri wa Roho Mtakatifu atakaokuwa anakushauri wakati nafsi yako iko pale mbele za Bwana? Ugumu ndio unatokea hapo. Ndio maana nikasema kwamba ni rahisi sana na ni ngumu pia sana. Inategemea maamuzi. Kwa hiyo anasema usiyakumbuke makosa ya ujana wangu wala maasi yangu, unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako, ee Bwana, kwa ajili ya wema wako. Fadhili zake Bwana zinatakiwa zikae kwangu, lakini zitakaa wakati nafsi yangu iko pale. Anasema nimeitolea ruhusa nafsi izungumze na Bwana, ipokee mawaidha kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo yeye, nafsi yako inapokuwa pale, ndipo atakuwa anasema na kutoa maelekeo. Sasa unaelekea kwenye uzinzi, sasa hapo unakoelekea ni pabaya, na huku mwili unashtuka. Kama ulikuwa ushaanza kuingia kwenye tamaa mpaka unaanza kuona zigzag zigzag, unaanza kushangaa, unaanza kushtuka, unarudi unasema what am I trying to do now? Nataka kufanya nini sasa? Kwa nini nataka kuingia kwenye dhambi hii? Utakurupuka hata kama ulikuwa umeshavua suruali utavaa, utakimbia. Hata kama ni mwanamke ulikuwa ushaanza kuvua nguo zako, utavaa, utakimbia. Kwa nini? Nafsi yako pale mbele za Bwana imesema. Kwa hiyo pale ndo naambia kwamba usiyakumbuke makosa yangu ya ujanani. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yangu iko mbele zako, unasema nayo, unanifundisha kupitia nafsi yangu. Nafsi yangu inapohuishwa mbele zako Bwana, mwili wangu utakuwa safi. Nitatembea hapa duniani katika usafi, kwa sababu moyo wangu unakuwa umetembea pia katika usafi wa moyo, kwa sababu nafsi yangu imekaa mbele zako. Haleluya. Mstari wa 8 anasema Bwana yu mwema mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Yeye ni mwenye adili, wala hana kizuizi, wala hana shida na mtu. Yeye ni mwenye haki. Yeye ni mwema tena mwenye adili. Kwamba Mungu amebeba moyo wa adili kiasi ambacho hekima yake imepita fahamu, imepita na imeenda mbali sana kiasi ambacho hatuwezi kumfananisha Mungu tukataka ama tukafikiri kwamba Twataka afanye kulingana na mawazo wetu. Hapana. Kumbuka kwamba yeye ni mwema na wema wake umekaa katika adili, katika hekima yake, kwamba anajua namna gani ya kuweza kuchukuliana na mtu na kumsaidia mtu. Ndio maana anasema kuna wakati alijifanya kama vile haoni, neema yake ikitembea na wewe ili akufikishe mahali ambapo ataanza na wewe. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba hapa anasema kwamba yeye ni mwema na mwenye adili, na anasema kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Unaona kwamba mimi ninapojua wema wake, ninapoijua ile hekima yake, nikatembea katika ule wema, nikakaa katika ule wema, yeye atanifundisha mimi niache dhambi. Sikiliza nikueleze, kwa nguvu zetu sisi kama wanadamu hakuna jinsi ninavyoweza nikaiacha dhambi. There's no way. There is no way. Kwa nini? Kwa sababu mwili huu mwili wa kibinadamu ni mdhaifu, umebeba udhaifu tangu wakati wa anguko. Ndio maana tunatakiwa kusogea mbele zake, kujikabidhi mbele zake, kukabidhi nafsi yetu mbele zake, ili sasa tupate nguvu ya kuweza kushinda. Lakini ukisema unataka kutumia nguvu zako we mwenyewe, hekima ulio nayo, utafeli. Tafuta wema wake. Tembea katika wema wake. Sogea ukajifiche katika moyo wake ule wa adili. Kaa hapo, hekima yake itakutengeneza, hekima yake itakufundisha namna gani ya kuweza kuishi. Inaonekana kwamba leo hii watu wanasema, tena watu waliookoka wanasema haiwezekani kuacha dhambi, ile inawezekana kutenda dhambi na kutubu. Ndo mambo gani hayo? Kwa nini Yesu Kristo alikuja akafa dhambini? Kama alikuwa anajua tuweza kutenda dhambi na kudumu na kutubu, tungeachwa tukaendelea na system alikuwa amefanya zamani. Lakini alikuwa anatengeneza mazingira ya kuturudisha kwenye bustani ya Eden, pale mahali ambapo kulikuwa hakuna uovu, kwamba tuweze kuishi na yeye katika hali ya utakaso, ya utakatifu. Kwa hiyo usije ukasema kwamba eti dhambi haiwezi kuachwa. No, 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 no. Tafuta namna ya kutembea katika Roho. Wagalatia anasema sura ya 5 kwamba basi enendeni katika Roho na wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Sasa walikosea waliposema vile? Hawajakosea, Biblia haijakosea, na ndio maana imeandikwa tukajifunze pale. Hama katika mwili uweze kuona wema wa Bwana. Hama katika mwili. Biblia inasema katika Warumi sura ile ya 12 mstari wa kwanza, jamani, msifuatishe namna ya dunia hii, bali tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, na sio iliyo hai tu, inakuwaje hai? Takatifu. Sasa utasemaje habari ya utakuwaje dhabihu takatifu mbele za Bwana wakati ambapo wewe unasema kwamba mtindo ni wa kutenda dhambi na kutubu? Nani alikudanganya? Subiri, wakati unakuja utaijua hiyo doctrine ambayo unaotembea nayo kwamba inasema kweli ama ilikuwa ni injili ya uongo kutoka kwa shetani. Injili ya kweli ni hii: basi enendeni katika Roho na wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Na ndipo anaposema kwamba yeye sasa wema wake na ile adili, moyo wa adili ndio atakaoweza kutufundisha nao njia zake. Njia zake ndio zile zinazotuonya sisi tuache kukataa ubaya, kukataa maovu, kukataa dhambi. Sasa wewe unasemaje kutenda dhambi alafu kisha utubu? Sasa kwa wokovu maana yake nini? Sasa na siturudi kwenye dhambi. Na kwa nini Yesu alikuja? Na si arudi akaondoa ile nini? Ile agano la msalabani basi, na damu yake ifutwe. Kama hiyo ndio style. No, no, no. Hiyo sio style. Style ni ile ya Kristo Yesu ambaye alikufa pale msalabani. Wewe huwezi kukaa ukajiuliza kwamba kwa nini alikubali kutoa uhai wake. Hivi it was not a game. Ilikuwa sio mchezo unafanyika mahali pale. Ilikuwa ni uhalisia wa mtu kutoa uhai wake. Kristo Yesu alipokuwa ameuvaa mwili, akatoa uhai wake ili maisha yetu yaweze kuwa safi mbele za Bwana. Leo achaneni na hizi doctrine ambazo zinapeleka watu jehanamu na sio mbinguni. Usifikiri unaweza ukaishi hapa duniani kwa matakwa yako, kwa fikra zako. Hapana, tafuta hekima ya Mungu. Yeye ni mwenye adili. Sulemani wakati anapoanza kutawala, aliangalia zile sura zimemkalia hapo mbele, akaona zimebeba sura ngumu. Wale watu wamebeba sura ngumu, wazee waliokaa na hekima, wazee waliokaa na baba yake. Mi kijana mdogo naweza wapi? Akaenda kupeleka sadaka mbele za Mungu, akienda kuabudu mbele za Bwana. Bwana akamtokea na kumwambia, omba lolote ulitakalo, nami Bwana nitafanya. Akasema, lo, bahati gani hii, neema hii imenishukia. Bwana, nipe moyo wa adili.
Ili niweze kujua namna ya kuingia na kutoka. Leo hii wewe ukiambiwa omba chochote unachotaka, utasema naomba milioni 100. Ndio leo hii tunaona watu wanaenda Zimbabwe kwenda kukatwa vidole. Eti unaenda kata, jamani, mtaenda jehanamu bila kujua. Hizi ni roho zilizotoka kuzimu. Na hizo fedha unazopokea hujui pia zinatoka wapi. Ni roho kamili zilizotoka kuzimu. Wewe unakwenda wacha kidole kikatike kwenye ajali ambacho hakikuhusu, haihusu ridhaa yako wewe. Lakini unayekwenda kukata vidole we kwa sababu ya pesa, jamani, hukumu yako inakungoja. Hicho kidole alichokiweka Mungu kwenye mguu wako, wewe unaona kwamba hakifai, unataka kureplace na pesa. Utaona faida ya hiyo pesa baadaye. Mimi nitoe rai yangu, nyinyi mnaokuwa na tamaa ya pesa, mwenda kata vidole vyenu, eti ukate kidole. Jamani, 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 jamani. Neema ya Mungu acha itutoshe na tupate ufahamu. Sulemani aliomba moyo wa adili, aliomba hekima ya Mungu. Sasa wewe unaenda kata vidole uweze kupata pesa. Sasa leo akija akisema kwamba sasa usiende kukata vidole, sema unataka nikupe nini? Utasema nipe milioni 200, nimeacha kwenda kukata vidole kwa sababu nilikuwa nina shida sana ya pesa. Afadhali Bwana Yesu umejitokeza leo. Omba moyo wa adili, utakupa kuingia na kutoka, utakupa kufunua hazina zilizofichwa sirini. Hekima ya Mungu itakufunulia yale ambayo yasiyoonekana na yasiyoelezeka, yale yasiyofahamika kwa akili za kibinadamu. Ndio maana tunaona kwamba Mfalme Suleiman alipopewa ule moyo wa adili, fikiria, yeye aliomba moyo wa adili akaambiwa, aha, you have done it well. Umeomba moyo wa adili, sasa basi, kwa sababu umekuwa na hekima hiyo, kabla sijakupa hekima, ninakuongezea na vile ambavyo hujaomba, nakupa na utajiri. Sasa wewe jamani, neema Mungu itutoshe. Kwa hiyo wacha tu neema Mungu itutoshe. Tafuta wema wa Bwana, tafuta hekima ya Bwana, ukapate kuishi, upate kutembea katika njia zake. Anasema wenye upole, ili apate kukufundisha. Anasema kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia, atakufundisha njia utoke huko katika ujinga na ubaya unaofanya. Na pia zaidi ya hayo zaidi ya hayo atakufundisha kukutoa katika njia ya dhambi. Sura ya 9 anasema wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia zake. Haleluya! Wenye upole atawaongoza katika hukumu, na wenye upole atawafundisha njia zake. Wewe ambaye umekaa mbele za Bwana, umeipeleka nafsi yako mbele za Bwana, hiyo ni dalili ya kunyenyekea na kushuka, na moyo wako umebeba upole ndani yake. Kwa hiyo utakapotulia mbele zake, atakufundisha njia za hukumu. Njia za hukumu alituambia katika Yohana, akasema Yohana 16 akasema njia, akasema yeye ajaye, huyo ambaye ni Roho wa kweli, huyo Roho Mtakatifu ambaye anakwenda alisema anamwachilia kwa ajili yetu, huyo msaidizi, anasema yeye atakuja kwa sababu ya kutuongoza na kutuingiza kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atatupasha habari yake. Na si hayo tu, akasema kwamba huyo Roho wa kweli atatuingiza katika kweli yote, na atatutia katika kweli yote, na zaidi ya yote yeye ndiyo atakayetufundisha hukumu. Atatuonyesha hukumu ya Mungu ikoje. Unaona? Atatuonyesha haki ya Mungu ikoje. So ni vizuri tukasogea katika madhabahu yake, tukakaa pale, nafsi zetu zikawa pale, ili tupokee ule uhuru, uhuru ambao kwa uhuru huo tutakaa mbali na dhambi, ambaye Roho Mtakatifu ndio kazi yake. Na unaposogeza nafsi yako mahali pale, ndio unampa na Roho Mtakatifu sasa anaanza kukuongoza. Kwa hiyo atakuongoza katika kweli, kwa sababu utaiacha dhambi. Atakuonyesha njia ya dhambi ndio hii mbaya, Atakuonyesha haki ya Mungu, atakuonyesha hukumu yake. Na pale utaanza kuona wepesi katika kuongozwa na Roho ya Mungu. Utaanza kuona akikuondoa katika njia ambazo ni potofu. Unaona tu anaanza kukataza ndani, unaanza kusikia una kinai, vitu fulani fulani ambavyo ulikuwa unapenda, ambavyo ni vibaya mbele za Mungu. Utaanza kusikia tu moyo wako unaanza kuwa mgumu katika kutenda yale mambo ambayo ni magumu. Sasa vitu vya namna hiyo vinaleta athari kubwa, na athari kubwa za namna hiyo zinamfanya mtu anaendelea kuishi katika hukumu. Lakini anasema wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia zake. Anasema njia zote za Bwana ni fadhili na kweli. Wow. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. Tulishikao agano la Bwana na shuhuda zake, tutatembea katika ile kweli yake, kwa sababu ametuambia kwamba fadhili zake na kweli yake. Njia zote za Bwana zimebeba fadhili, zimebeba kweli. Sasa wewe unatangisha nafsi yako huko, unafanya nini huko? Irejeshe mikononi mwake Bwana, ili Bwana aweze kukutendea, uweze kuliona agano lake kwako na shuhuda zake. Sikiliza, Bwana ameshatenda mambo makuu katika maisha yetu. Ameshatenda mambo makuu hata kwa watu waliopita. Shuhuda zake Bwana atazithibitisha kwako. Utazionaje shuhuda zake? Utaziona shuhuda zake kwa sababu utakuwa uko ndani ya agano lake, na yale aliyotenda kwa wale atatenda kwako, na ndio utakapothibitisha shuhuda za wale aliyowatendea. Haleluya. Anasema mstari wa 11, Ee Bwana, kwa ajili ya jina lako unisamehe uovu wangu, maana ni mwingi. Hapo basi tia moyo wako fahamu, tembea kwa Bwana, mwambie Bwana, kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya jina lako ambalo ni kuu, jina lako ambalo limepita majina yote, kwa jina hilo nimekubali, nisamehe maovu yangu, maana ni mengi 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 mengi. Na wewe Bwana, njia zako wacha zikasimame kwa ajili yangu. Kwa utukufu wako Bwana, twajiweka wakfu mikononi mwako. Wacha neno lako la mwisho mbele za Bwana baada ya kusikiliza Zaburi hii ya 25 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11. Wacha neno lako mbele za Bwana asubuhi ya leo, umwambie Bwana, naomba ukanisamehe maovu yangu, maana nimeishi mbele zako pasipo ufahamu. Leo umeniingizia ufahamu mpya, naomba neema yako initoshe ya kuweza kuishi. Nami niko tayari kusogeza nafsi yangu katika madhabahu yako Bwana, ili Bwana nikazione, ili niweze kushika agano lako na kuziona shuhuda zako. Shuhuda zako Bwana zikatendeke katika maisha yangu, kuleta uthibitisho katika shuhuda ambazo tumezisoma katika neno lako, yale uliyotenda kwa baba zetu, uliotenda kwa mitume, uliotenda kwa waliotangulia. Shuhuda hizo basi Bwana zikatendeke kwa sababu ya agano lako ambalo linakwenda kuimarika, kwa sababu nimelishika agano lako sasa, nafsi yangu imekaa mbele zako. Uende tu mbele za Bwana sahihi na tukamuombe Mungu pamoja katika kuhitimisha neno hili, ikiwa ni tafakari yetu ya leo. Baba yangu na Mungu wangu, mtakatifu wa Israeli, Mungu unayeishi na kudumu milele yote, hakika umesema nasi, hakika Bwana umetenda yale ambayo hatukuwa tumeyafahamu, lakini Bwana umetufunulia leo. Tazama Mfalme, ni kweli mioyo yetu, nafsi zetu tulikuwa tunazitangisha huku na kule. Ndio maana jambo dogo likitokea katika maisha yetu, mioyo yetu inayeyuka, nafsi zetu zinahangaika, tunaghafilika, wakati mwingine mpaka tunahaha, tunajikuta tuko katika hali ambayo sio ya utulivu. Lakini Bwana umesema nasi katika Zaburi yako hii ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Bwana, wacha nafsi yangu Naichukua sasa na kuisogeza madhabahuni pako. Wache kapate makao mahali hapo, wache kapate kituo mahali hapa, wache ikakae katika madhabahu yako Bwana, ili ukapate kusemezana nami na Roho Mtakatifu kapate kuwa nayo, kutembea na nafsi yangu, kuifundisha nafsi yangu, kuiongoza nafsi yangu, kuisaidia, kuishauri na kuifariji. Ninapokaa hapo, nafsi yangu inapokaa hapo, siku zote za maisha yangu, faraja yako najua itakaa ndani yangu. Ndio maana sitaumizwa na jambo lolote. Itapenya mkuki, utapenya, utakuja na utadunga moyo na utaanguka, hautapenya na kuingia ndani. Bwana Yesu, tusaidie katika hili leo tunapofanya maamuzi hayo ya kukubali kuikabidhi nafsi yetu, nafsi zetu mbele zako Bwana kwa matendo. Tulikuwa tunakabidhi kwa maneno, tukisema kwamba tumeokoka, tukisema kwamba sisi ni uongofu, tukisema kwamba tumekabidhi maisha yetu kwako, lakini ilikuwa ni kwenye kinywa tu. Lakini kumbe ndio ulivyotafuta kuangalia njia zetu, uliona zimepungukiwa. Leo hii Bwana umesema nasi, nasi twakabidhi sasa nafsi zetu katika madhabahu yako. Roho Mtakatifu, chukua full control, full charge of my soul. Nafsi yangu ikakae mbele zako daima, ukaiongoze mahali popote unapoona naenda vibaya. Wacha tumia nafasi yako kunionya, kunisaidia, kunikaripia, kunitengeneza, hata ikibidi kwa viboko nitandike, lakini Bwana ukaniweke kukaa katika njia ya haki, katika ile njia ya agano lako nikapate kuishika, ili nisikutende dhambi, sawasawa na neno lako ambalo umesema nasi asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo twakushukuru kwa kuwa Bwana yamekuwa yetu haya ambayo tumeyakuomba, na tunaamini kwamba kuanzia leo Bwana njia zetu zinakwenda kunyooka mbele zako, kwa sababu nafsi zetu zimekaa mbele zako. Kwa utukufu wako Roho Mtakatifu, now take full charge of our souls, spirit and our flesh. Na kushukuru Bwana kwa kuwa ni mwaminifu, kwa uweza wako wa pekee, neema yako na itoshe tunapoianza siku ya leo. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Utukufu kwa Yesu. Haleluya, shangilie Bwana.